Leo tunataka kusema na hao watu ambao wana vipato vikubwa vikubwa kule mjini. Yani wao ni wale wakubwa, akifika nyumbani ndo tuwaomba vishilingi 2, wakija kule kijijini ndo tuwaomba shilingi 3, kidogo sukari kiisha ndo tuwakimbilia. Yani ndo tunawategemea. Sasa akiona vile yule mtu kule kijijini anavimba. Anakuwa sasa anataka awaendeshe mbio. Anakuwa sasa yeye ndo yeye. Anataka akisema hili litendeke. Akisema nyinyi leo hamtalala basi hamtalala. Akisema leo chumvi hakuna kutiwa chumvi kwenye mchuzi, haya wapishi wote pale nyumbani hawatii chumvi pishi lao. Yani anajitia kuwa hawa hawawezi bila mimi. Yani mimi ndo kusema. Jamani. Sasa kulikuwa na mzee mmoja tabia yake ni hiyo. Alijigamba sana kuona watu wa kule kijijini ndo wanamtegemea yeye. Akawa anapanga mambo, kama ni harusi anaipanga peke yake. Nyinyi mwafanya kupata mwaliko tu mwende harusini. Kama ni maamuzi sijui kuna nini, yeye ndo anaamua moja kwa moja. Nyinyi mnabaki vile vile mkiangalia. Ukijaribu kusema hili anakwambia hilo mimi silitaki, nataka hili na lile. Yaani anakuwa yeye ndo kuamua kila kitu kwa kuwa ana mihela. Haya, siku moja sasa akaweza mzazi wake mmoja akaweza kuaga dunia. Akawa sasa na majonzi mengi tena sana. Akawa hawezi kupanga mazishi, hawezi kufanya lolote kwa kuwa ana uchungu. Yaani ule uchungu hata hawezi kufikiria lolote, hawezi kufanya chochote. Watu wakamwangalia, wakamwambia wewe ulikuwa ukitupangia na pia hili panga mwenyewe. Ulikuwa wajidai sana, wavimba, yani maamuzi yoyote wafanya wewe, kama ni sherehe wazipanga wewe, na haya mazishi pia kaka yapange mwenyewe. Watu kijijini wakasita, wakasema huyo apange mazishi ya mamake peke yake, sisi tutakuja kuhudhuria tu. Haya, hajui anzie wapi. Ikabidi ametafuta wale wazee wa kule nyumbani, akawaambia mimi naomba radhi jamani, siwezi kupanga mazishi ya mamangu kwa uchungu nilio na ambao nauhisi sasa hivi, siwezi kabisa. Kwa hivyo naomba radhi tafadhali tu, ambia wanakijiji waweze kunisaidia kwa jambo hili, na natumai kuwa siku za usoni nitageuka. Yaani kuanzia leo mimi ni mtu tofauti. Nimeelewa kuwa nilikuwa nikifanya hivi vibaya, lakini naomba radhi wanisamehe na waje wanisaidie kupanga mazishi ya mama yangu. Akaambiwa hata hilo halina shida, bora tu tuite mkutano wanakijiji uje waambie pole wewe mwenyewe kwa kuwafedhehi, pole kwa kukataa kuwasikiza, pole kwa kuamua kila kitu. Wakine kijiji wakaitwa pale, akaja akatoa msamaha wake. Mtu na pesa zake anaomba msamaha mbele ya watu maskini, mbele ya watu ambao hawana hata vitisheti, mbele ya watu hata hawajui barabara lami iko vipi, kabidi wameomba msamaha. Wewe utu utakufanya ukue, yani utu unaweza kukudunisha wewe kabisa. Yani wewe ukijiona ukijigamba, yani unajigamba hapa na pale, ujue tu mwisho wa siku utakuja kunyenyekea mbele ya watu ambao hukuweza amini kuwa unaweza kunyenyekea mbele yao. Ikabidi mzee anyenyekee mbele yao ili aweze kupata msamaha na asaidiwe kupanga mazishi ya mzazi wake. Yaani wewe unaweza kuliepuka hili jambo msikilizaji. Kama una tabia kama hiyo ya kupangia kila kitu kwa vile una hela, mwisho utakuja kuachwa na janga lako. Kwa hivyo wewe jirekebishe kuanzia sasa hivi. Ndio hivyo jamani, habari nyepesi nyepesi ndani ya Mirindimo ya Kimwambao, wananiita Aunty Zai Beauty. Kesho tena inshallah ndani ya Mirindimo ya Kimwambao.
Nasema nawe, nasema nawe, chezea cheza, sema nawe.